Sijui ni watu gani wanaohimiza saumu kwa ajili ya kuwaapiza Mayahudi. Hili jambo haliko katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaapiza baadhi ya makabila wa Arabu waliowaua masahaba, tena wenye kuhifadhi Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya kunuti mwezi mzima baada ya rukuu. Alifanya kunuti kwa ajili ya kuwaapiza shari hao makafiri wamemwasi Allah na mtume wake. Hajafunga kwa kuwaombea shari. Kwa jambo la kufunga halipo kwamba watu wafunga ili kuwaapiza shari Mayahudi. Hili jambo halipo katika Uislamu. Mbona hili jambo ni la uzushi jamaa? Hili jambo ni la uzushi. Watu wafunge kesho ni Alhamisi, Ni sunna kufunga siku ya Alhamisi. Kama wataka kuwaapiza shari wafanye kunuti angalau. Mtume hajafanya hivyo wala masahaba hawajafanya hivyo, as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Jambo hili ni la dini. Kufunga ni ibada, tena ni ibada tukufu. Kwa hiyo watu wasiweke tu jamani tufungeni kesho kuna sijui nini, jamani tufungeni kesho kuna maandamano, kuna saumu ya maandamano, tufungeni jamani kesho sijui kuna jambo gani, kesho tufungeni kesho kuna tsunami. Hakuna saumu ya hivyo. Tusomeni Suratul Baqara kuwaapiza Mayahudi. Sunna hiyo iko wapi hiyo? Haya ni mambo ya ibada bwana. Ibada zinataka dalili. Iko wapi katika sunna kwamba watu wasome Suratul Baqara kuwaapiza Mayahudi? Iko wapi katika hadithi? Kwa watu wanajifanyia ibada kwa vichwa vyao. Hizi ni ibada hizi, huwezi ukatoa ukajifanyia kwa kichwa chako. Tufanyeni hivi. Leo tusalini sala ya kuwaapiza Mayahudi. Kuna sala ya kuwaapiza Mayahudi? Ndio hivyo hivyo saumu. Kuna saumu ya kuwaapiza Mayahudi iko wapi katika sunna?
Hata mkachukia vipi, wallahi wa billahi wa tallah, manhaju salaf ni haki, hata akazungumza atakayezungumza, la shakka fi hadha.
Sijui ni watu gani wanaohimiza saumu kwa ajili ya kuwaapiza Mayahudi. Hili jambo haliko katika dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaapiza baadhi ya makabila wa Arabu waliowaua masahaba, tena wenye kuhifadhi Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya kunuti mwezi mzima baada ya rukuu. Alifanya kunuti kwa ajili ya kuwaapiza shari hao makafiri wamemwasi Allah na mtume wake. Hajafunga kwa kuwaombea shari. Kwa jambo la kufunga halipo kwamba watu wafunga ili kuwaapiza shari Mayahudi. Hili jambo halipo katika Uislamu. Mbona hili jambo ni la uzushi jamaa? Hili jambo ni la uzushi. Watu wafunge kesho ni Alhamisi, Ni sunna kufunga siku ya Alhamisi. Kama wataka kuwaapiza shari wafanye kunuti angalau. Mtume hajafanya hivyo wala masahaba hawajafanya hivyo, as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhi. Jambo hili ni la dini. Kufunga ni ibada, tena ni ibada tukufu. Kwa hiyo watu wasiweke tu jamani tufungeni kesho kuna sijui nini, jamani tufungeni kesho kuna maandamano, kuna saumu ya maandamano, tufungeni jamani kesho sijui kuna jambo gani, kesho tufungeni kesho kuna tsunami. Hakuna saumu ya hivyo. Tusomeni Suratul Baqara kuwaapiza Mayahudi. Sunna hiyo iko wapi hiyo? Haya ni mambo ya ibada bwana. Ibada zinataka dalili. Iko wapi katika sunna kwamba watu wasome Suratul Baqara kuwaapiza Mayahudi? Iko wapi katika hadithi? Kwa watu wanajifanyia ibada kwa vichwa vyao. Hizi ni ibada hizi, huwezi ukatoa ukajifanyia kwa kichwa chako. Tufanyeni hivi. Leo tusalini sala ya kuwaapiza Mayahudi. Kuna sala ya kuwaapiza Mayahudi? Ndio hivyo hivyo saumu. Kuna saumu ya kuwaapiza Mayahudi iko wapi katika sunna?
Hata mkachukia vipi, wallahi wa billahi wa tallah, manhaju salaf ni haki, hata akazungumza atakayezungumza, la shakka fi hadha.